Mpenzi mtazamaji wa Nyundo TV, karibu tuwe sote, nikualike kwa yale ambayo niliyoweza kuiandaa hii leo. Kuna mwamba anaitwa Mr. House Decoration. Huyu ni mwamba ambaye anatisha sana huko mtandaoni mwa jamii na anafanya mengi sana ambayo wewe ulikuwa huyafahamu. Ni mtu mmoja hivi ambaye anafanya vizuri sana kwenye mijengo, zile mijengo ambayo ya bei ghali na ile ambayo kama wewe ambaye unahitaji kufungua mjengo ama kujenga mjengo, basi huyo mwamba anaitwa Mr. House Decoration na anafanya vizuri sana. Sasa Nyundo TV tukasema sio kesi, acha tufunge safari kuja mpaka hapa ambapo hii ni site ambayo yeye anaisimamia. Tuna mengi ya kuzungumza naye na ana mengi pia ya kuzungumza nasi. Yapi hayo? Niko naye hapa, tunazungumza naye mawili matatu. Popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, hii ni Nyundo TV. Popote pale ulipo Tanzania, na hapa niko na huyo mwamba. Anaitwa nani na wapi anatokea na hizi haso alizianza mwaka gani na nini ambazo changamoto ambazo yeye alizowahi kukutana nazo ni zipi hizo? Tunaenda kuzungumza naye mengi zaidi ya mengi ambayo wewe ulikuwa huyafahamu. Ndugu, habari za wakati huu?
Bwana ni mzuri ndugu yangu.
Tutazame kamera kidogo kule ili anayekutazama ajue kabisa okay, huyu ndo Mr. House Decoration. Tunahitaji kufahamu kwanza jina lako halisi unaitwa nani?
Bwana mimi jina langu naitwa Mohamed Saif Sembe.
Mohamed Saif Sembe. Kwa nini ukajiita Mr. House Decoration?
Hii Mr. House Decoration, kwanza kabisa mimi ni tangu nikiwa mdogo ni mtu ambaye napenda masuala ya ujenzi. Yani ni mtu ambaye yani akili yangu, yani kila kitu napenda kufanya, yani ujenzi kwa kifupi naupenda, upo damuni. Kwa unavokuwa unajua unaenda unaenda na unazidi vile vitu kuwa na experience navyo. Kwa baadaye unaongeza na kusoma na nini. Kwa unajikuta sasa na kitu unachokifanya na mwenyewe ulichokisomea inakuta unaingia kwenye hilo jina lenyewe la Mr. House Decoration. Na kwa nini Mr. House Decoration? Kwa sababu mimi najenga nyumba kuanzia kwenye msingi na pia naipimp, yani naipodoa nyumba. Nikisema naipodoa maana yake ndo kwenye decoration yenyewe, kwa maana kwamba ukinikabidhi nyumba yako, either nimeijenga mimi kuanzia kwenye msingi ama nimeikuta ushaijenga unahitaji ipodolewe, basi mimi ni mpodoaji mzuri sana wa nyumba.
Huyu ni mtu mzuri sana kuipodoa nyumba. Unapoizungumzia nyumba, kuna nyumba na vibanda. Wewe unaizungumzia nyumba, na tunapoizungumzia nyumba ni ile nyumba ambayo yenye thamani ya milioni 20, milioni 50. Muonekano wako na hata umri wako unaonekana ni kijana mdogo na unafanya vitu vikubwa sana. Unadhani kitu ambacho unachokifanya nini tofauti ya wengine ambayo wanavyofanya na wewe unavyofanya, ukiangalia na umri wako ni mdogo?
Kwanza utofauti wangu wa kwanza kabisa ni uaminifu. Mimi kitu ambacho nathamini sana ni pesa ya mtu. Yaani hata ukiingia, mimi nafanya kazi online, yani nafanya kazi sana sana YouTube, ndo wateja zangu wengi wanatokea huko. Huwezi kukuta comment mbaya. Yaani ukikuta comment mbaya labda huyo mtu ametumwa tu anichafue au vipi. Lakini kwa mtu ambaye nimefanya nao kazi, huwezi kukuta mtu analalamika, huwezi kukuta mtu ana masononeko au labda nimemdhulumu au nini. Na nililiona hili, niliamua kuingia kwa hii gea ya uaminifu ama kwa lengo la kutengeneza uaminifu mkubwa sana, kwa sababu vilio vya Watanzania wengi sana kuhusiana na masuala haya ya ujenzi, mafundi wamekuwa ni watu ambao wanawaangusha sana, sio waaminifu. Lakini pia nikaangalia kwa upande wa pili, kuna ndugu zetu ambao hawaishi Tanzania, wanakuwa wameenda kuhaso labda Ulaya, wengine wako Uarabuni, wengine wako China huko. Wanakuwa ni watu ambao wanahitaji kufanya chochote nyumbani, lakini unakuta labda ndugu wa karibu ama mafundi ambao wanawatumia wanakuwa wanawaangusha pia kwa sababu za kutokuwa waaminifu. Unakuta mtu, mimi na vilio vingi sana vya watu ambao wako nje na watu ambao wameweza kutuma pesa zao huku Afrika ama Tanzania wakiwa wanatumaini kwamba wakirudi watakutana na kile ambacho walichokitumainia, lakini mwisho wa siku wanarudi wanakuta nothing. Yani ndugu amekula ile pesa Pasipo kufanya ama pasipo kujua kwamba huyu mtu anafanya nini huko nchi za nje. Kwa hiyo imekuwa mimi naumizwa binafsi na hiyo kitu. Kwa hiyo nikasema ngoja mimi nije. Unajua sio watu wote watakuwa sio waaminifu. Of course Watanzania wengi sisi tumekuwa babaishaji, lakini unapoamua kusema na nafsi yako, bwana, mimi najitoa kwenye kundi la watu fulani, nataka niwe na tabia zangu mimi mwenyewe, basi inakuwa. Kwa hiyo nikasema mimi naingia kwa lengo la kuwa mwaminifu, na huo ndo utofauti wa kwanza wa mimi na mafundi wengine. Umenielewa vizuri? Na hiyo ndo silaha yangu kubwa ambayo inanifanya mpaka leo hii mimi naishi na napata riski kila siku. Naridhika na kidogo ambacho ninachokipata, kwa sababu mwisho wa siku ukitamani kikubwa, kazi zetu zina hela of course, na hela nyingi inaenda kwenye material, sio kwenye ufundi. Kwa hiyo mimi nina wateja zangu wengine ambao wananikabidhi pesa, mtu anakupa milioni 15, anakupa milioni 20. Sasa ile milioni 15 ukipewa au milioni 20 inakuwa sio yote ya kwako. Inakuwa ni hela ya material, wewe ya kwako ya ufundi labda inaweza kuwa milioni 2 ama milioni 1 au milioni 3, ambayo milioni 3 yenyewe pia sio yako, kwa sababu una wafanyakazi ambao wanatakiwa walipe, ile kampuni. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatakiwa niwalipe, kuna watu ambao wanatakiwa wana maisha yao ambao yanamtegemea Mungu, lakini na mimi kwa upande wangu pia wananiangalia. Kwa hiyo ukichekecha ile milioni 3 unaiona pia haitoshi. Sasa ukileta tamaa zaidi ukataka kula ile pesa ya material ya mteja, ndio hapo ambapo huwezi kuishi na huwezi kudumu kwenye game hii. Kwa hiyo mimi silaha yangu kubwa ni uaminifu.
Tuweke nukta hapo hapo. Umezungumza jinsi watu ambavyo wanavyoishi kule nchini China, nje ya nchi ya Tanzania. Mtu ambaye yuko China hana ule mchoro wa nyumba, na wewe huwa unasimamia hizi nyumba jinsi mwanzo wa msingi na mpaka nyumba inapokuwa imetimia. Na ule mchoro wa nyumba kwako wewe binafsi na pia unaufanya?
Mimi ni mchoraji. Kwanza mimi ni ulisahau kuniuliza mimi ni nani kwenye sekta hii ya ujenzi. Kama nilivyokuambia ni kitu ambacho nina passion nacho, ninakipenda kufanya, lakini niliingia shule nikasoma. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia nachora, lakini mimi nimebezi sana kwenye masuala ya, mimi ni quantity surveyor. Nikisema quantity surveyor ni mtu ambaye nafanya mahesabu ya ujenzi. Yaani mimi unidanganyi. Nikiona nyumba yako naweza nikaifanyia tathmini nikakwambia hii nyumba ya milioni 60, na kweli yani hata ukiniambia bwana nipe milioni 60 mimi nakujengea nyumba kama hii na inaisha. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye nafanya zile analysis za ujenzi, yani quotation kwa kifupi. Kwa hiyo unidanganyi kwenye masuala ya nyumba. Sasa ukishakuwa mtu ambaye unajua nyumba hii inaingia nondo ngapi, tofali ngapi, simenti ngapi, mchanga kiasi gani, kokoto kiasi gani, ushakuwa fundi ambaye unaweza ukajenga nyumba za watu na zikaisha. Lakini pia mimi ni mtu ambaye pia ni mtu wa, naweza kusema ni quality, mtu wa mwisho kabisa kwenye kukagua nyumba. Yani ni mtu ambaye nyumba inaweza ikaisha, nikaja nikakaa nikakuangalia nikasema kabisa hii nyumba hamna kitu. Yani hapa ina mapungufu kadhaa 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 na kadhaa. Kutokana na experience yangu nikiangalia nyumba najua kabisa hii nyumba hapa hamna kitu, ni nyumba ambayo yani iko chini ya viwango. Kwa hiyo pia nahusika na hilo, lakini basically kabisa mimi ni quantity surveyor.
Hii kazi ulianza mwaka gani au mpaka hivi sasa takriban ya miaka mingapi upo kwenye hii tasnia?
Sasa hivi na miaka 12 nadhani, kitu kama hiko. Inaweza ikazidi lakini haipungui. Na sikuanza hapa. Mimi nimesoma Makongo sekondari. Lakini pia kama nilivyokuambia nikaenda chuo nikasomea masuala haya. Na miongoni mwa safari yangu nadhani nilianza na Waturuki. Mimi nilifanya kazi na Waturuki, nilikuwa fundi kwa Waturuki. Na hao ndo watu ambao pia walinipa exposure ya kutosha sana. Nilikuwa nadhani nakumbuka kampuni ilikuwa Mikocheni kule kwa Mwalimu Nyerere. Ile kampuni ilikuwa inahusika na masuala ya ujenzi wa nyumba pamoja na decoration. Na wao walikuwa wanakabidhi funguo, yani wanakuja unawapa budget nyumba unaoitaka, labda nahitaji nyumba milioni 60, wanakupa mchoro, wanakupa na ile body structure ya nyumba itakavyokuwa inaonekana, mnafanya quotation, mna negotiate, alafu mwisho wa siku unafanya malipo kwa installment, alafu wao wanakukabidhi funguo. Kwa hiyo wale wenzetu Waturuki walivyo ni watu ambao sio wafanyaji kazi. Wale ni wazungu, sio wafanyaji kazi, ni watu ambao yani wanachukua tenda alafu mwisho wa siku wanatutumia sisi kama mafundi. Kwa hiyo mimi sasa nilikuwa kama fundi pale. Nilikuwa fundi ambaye nadili na masuala ya decoration na nini. Sasa wamenipa experience, unaenda site unafanya nini, yani nimekaa nao karibu miaka 8. Nakumbuka nilianza na mshahara nilikuwa nalipwa 150,000 kipindi hiko.
Na kwa miaka kwa nimeaso pia na nimeaso nao Waturuki wakorofi, wana matusi, wana manyanyaso fulani, lakini unavumilia ili mradi kwamba upate chochote kitu ili na wewe yani kuiba material kutoka kwao. Kwa hiyo nawashukuru na pia nisiwe mbaya wa kutoa fadhila kwao. Wamenipa exposure ya kutosha sana kwenye masuala haya ya ujenzi. Kwa hiyo huko ndo safari yangu ambapo ilipoanzia. Baada ya hapo nikawa sasa, unajua ukishakuwa yani wewe ukishakuwa mzawa kwenye nchi na anayekuajiri akishakuwa foreigner, kuna vitu vingi anakuwa havijui. Kwa hiyo wakawa wanakuja wateja pale, wateja mara nyingi Waturuki waliona mimi kichwa changu nahisi. Kwa wakawa wananitumia mimi Waturuki kwenda kupima, labda mteja anakuja, bwana Mohamed nenda kapime kazi hiyo, naenda napima kiwanja kina ukubwa gani, nyumba anaitaka mteja, na nachora mchoro. Kwa akawa wananiamini, wananipa hiyo priority ya kuliko mafundi wengine. Kwa sasa wakati mwingine unaenda kule mteja anaku approach, kwani wewe dogo wewe huwezi kufanya kazi na nini? Kwa wakati mwingine sometimes unajua tena kwenye hustling na nini. Kwa sometimes una cheat kwa Waturuki kule, unaambia bwana yule mteja mtaongea naye, na mteja kule unachonga naye kule, anakuambia bwana fresh, mimi kule nitapeleka tu mrejesho, lakini nitawapa tarehe kwamba nitakuja kulipa lini, lakini mimi naomba kazi yangu kutokana unaonekana wewe mbona ndo kila kitu utafanya wewe, umenielewa? Lakini kipindi hicho anakuwa, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa dogo janja, yani nilikuwa mdogo sana. Ana maswali, udogo project ya milioni 60, milioni 15, milioni ataimaliza kweli? Unaambia mimi nitamaliza. Kwa hiyo pia nikawa nafanya wizi wa staili hiyo kwa Waturuki na nini na nini. Kwa mwisho wa siku nikawa najitengenezea ile cycle yangu sasa ya wateja wangu, mpaka mwisho wa siku nikaanza kuwa na wateja mbalimbali, wakawa wanaambiana kwamba kuna dogo ambaye anafanya 1 2 3. Kwa mwisho wa siku nikakua mpaka kufika ambapo nilipofika hapa. Sasa baadaye ndio mambo ambayo haya ya mitandao sasa, maana kipindi hicho pia nilikuwa sina YouTube, nilikuwa sina Instagram. Kwa hiyo unapozidi kukua na unazidi kupata na vitu vingine.
Tupo hapa site na hapa hupo kwa ajili ya kusimamia huu mjengo. Tunataka utuambie huu mjengo thamani yake mpaka hapa ulipokuwa umefikia na apartment ni ya aina gani?
Hii ni apartment ambayo ni ya chumba kimoja, lakini ni apartment ambayo ina sitting room, ina kitchen na ina toilet public, lakini pia ina master. Kwa hiyo unaweza kusema ni nyumba fulani ndogo na haina mambo mengi, na ni nyumba mara nyingi hizi ndio nyumba ambazo zinatumika sana kwenye masuala mazima ya biashara, lakini pia ni nyumba ambazo za kuanzia maisha. Yani kwa watu ambao wana maeneo sehemu, mtu ana eneo lake kubwa, mimi nashauri kama hana familia kubwa, nashauri ajenge nyumba ya staili hii, na baadaye anaweza akafanya hii kama servant quarter, kama atakuwa labda hataki kuipangisha, inaweza ikawa kama servant quarter, nyumba fulani ya nje hivi, huku akiwa ana nyumba yake kubwa.
Kuanzia hapa ilipo na mpaka hapo baadaye itakapoweza kumalizika, thamani ya kuanzia hapa ilipo na mpaka hapo.
Hii nyumba kwanza ina, kama nilivyosema, ina sitting room, ina choo ambayo ina open kitchen ambayo ni jiko, ina choo cha public, ina master bedroom. Kuanzia kwenye tofali, hii nyumba inakula tofali 1400. 1400. Yani mpaka inapanda juu kwenye top course zile. Inakula tofali 1400. Alafu nondo zinaingia nondo 18, ambazo nondo 18 hizo zinaingia chini, alafu nondo 18 nyingine zinaingia juu na kwenye nguzo pale. Kwa hiyo almost hapo kwenye 18 na 18 unapata kama nondo 30 na. Na kwenye mchanga, ili mpaka hii nyumba ifike kwenye top course kabisa, unaingia mchanga, zinaingia kenta 6, ambazo kwa bahati nzuri huyu mteja wetu huku tuko nani, tuko ukanda huu ambao una mchanga mzuri zaidi. Kwa hiyo tukamshauri mteja wetu kwamba tuna VC pia tunadili na masuala ya vyoo hivi vya kisasa, tutakuja huko nadhani. Kwa hiyo tukamwambia tukujengee kwanza choo hiki cha kisasa ambacho sisi tukikujengea hiki choo hakijai. Tuna namna ambavyo tunafanya, nadhani tutaelekea upande huo na tutatoa maelekezo jinsi gani ambavyo tunakabiliana navyo hivyo vyoo. Kwa hiyo tukamwambia tukuchimbie shimo la choo ambalo shimo la choo litakupa mchanga, kwa sababu nilipima niliona hii ardhi yake huku chini kabisa mchanga wake ni super kabisa. Hii ni ukanda huu wa banana huu, kitunda kitunda hii yote mchanga wake ni mzuri sana. Kwa hiyo huyu mteja wetu hakununua mchanga, lakini angetaka mchanga maana yake angenunua mchanga kenta 10, kenta 6, ambazo kwa gari kubwa zile za shilingi 90,000 ni gari tatu.
Ndo zinakuwa sita. Na kokoto kwenye hii project yote mbili inaingia kokoto kenta 1 mpaka 2, lakini 1.5, kwa hiyo inabidi ununue 2. Ila ukitumia kwa project moja hii inaingia kokoto kenta 1, zile kokoto nyeusi zile ambazo ni 3 quarter zile za msolwa zile, ambayo bei yake gari ni 180,000, ila inategemea. Na kitu kingine ambacho ningependa niwaeleze wateja zangu, mimi nafanya quotation na nikifanya quotation huwa naitumia ramani, labda naweza nikaitumia ramani kwa ajili ya quotation. Sasa sometimes unaweza ukapiga quotation alafu mteja akatembea na ile ile quotation akakualika kwenye jambo lake akakwambia mbona ulisema kiasi kadhaa kadhaa, alafu kumbe kwenye lile eneo lake material ni tofauti, yani bei ni tofauti. Ehe. Kwa hiyo pia hili nitoe ushauri kwa wateja, ukipata quotation yangu ya ramani, kabla hujaniita mimi, fanya window shopping, yani fanya survey ya kujua kwamba eneo ambalo wewe upo hivyo vifaa vinapatikana kwa shilingi ngapi, kwa sababu tuna changamoto kwenye sekta ya ujenzi, vitu vinakuwa yani random sana, bei hazifanani. Unaweza ukauziwa hapa nondo shilingi 23,000, ukaenda somewhere ukauziwa nondo shilingi 25,000, 24,000. Unaweza ukauziwa kokoto hapo shilingi kokoto 180,000, ukaenda sehemu ukauziwa kokoto 200,000, ukauziwa kokoto 240,000. Kwa hiyo inategemea kila sehemu kunakuwa kuna bei zake. Na hasa mikoani.
Hapa sasa mkoani.
Mikoani ndo vitu viko juu sana, vitu vya ujenzi.
Ulishawahi kukutana na changamoto kwenye hii kazi yako na hiyo changamoto huwezi kuisahau?
Changamoto zipo. Changamoto zipo nyingi sana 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 sana. Changamoto zipo kwanza kwenye makubaliano ya mteja. Unajua bado tunaishi kwenye yale, bado sisi ni Watanzania na ni Waafrika. Kwa hiyo kuna makubaliano fulani hivi unaweza ukaingia na mteja ambayo yanakuwa yani tofauti kabisa. Yani unaweza ukaingia yani unaweza ukaingia unaweza ukafanya makubaliano na mteja alafu baadaye mteja labda akawa mmekubaliana hivi, labda yeye akasema hivi, mmekubaliana hivi, yeye akakubaliana hivi. Kwa hiyo bado hatujakuwa sawa, na ndio maana sasa hivi huwa tunakuwa na mikataba, yani kabla sijafanya chochote na mteja nakuwa na mkataba na wewe ili baadaye kusitokee misunderstanding.
Umezungumzia choo hapa, tusogee huku kidogo, tusogee huko. Umezungumzia choo hapa na choo chenyewe ndio hiki hapa. Umesema kwamba hiki choo hakijai, na mimi ni mzoefu kidogo kwa kuonaona huko ni majumba yetu ambayo tunaoishi. Hii ni futi ngapi au wanatumia nini kwenye ujenzi wenu?
Hiki ni choo ambacho ni vyoo vya kisasa. Ni vyoo ambavyo kwanza havijai. Na kwa nini havijai? Ni kwa sababu kuna mfumo ambao tunauweka kwenye hivi vyoo ambavyo vinafanya hivi vyoo visijae. Kiuasilia choo kinajaa kutokana na tope kwenye shimo, na tope inatokana na nini? Tope inatokana na kinyesi. Na sisi tunachokifanya, huu ni mfumo wenyewe wa hiki choo, lakini shimo lenyewe liko kule, liko kule. Kwa hiyo huu ni mfumo. Kwa hiyo kwenye huu mfumo hapa uchafu wote unabaki hapa, alafu kule kwenye lile shimo yanaenda maji, maji tupu. Kwa hiyo hapa kuna kama chujio ambayo inafanya ili chujio kila kitu kibaki hapa, kule iende maji. Na kwenye lile shimo tunakuwa tumepanga mawe, na mawe asili yake ni kunyonya maji. Kwa hiyo hapa kwenye uchafu unapobaki kuna bakteria ambao huwa tunawaweka hapa, na lengo la kuweka wale bakteria ndio wanashambulia ule uchafu wenyewe ili usiende kule na usiweze kujaa. Kwa hiyo hapa uchafu hauwezi kujaa kwa sababu ya hawa bakteria wanashambulia ule uchafu, na kule maji hayawezi kujaa kwa sababu ya maji, mawe yale yananyonya maji. Kwa hiyo ni shimo ambalo haliwezi kujaa yani miaka yote. Na lakini uzuri mwingine ni kwamba linachukua space ndogo. Space yake ni ndogo sana, yani ukiwa na eneo dogo tu la kujenga nyumba yako ukapata kieneo kidogo kitakachobaki, basi inakuwa ni beta zaidi. Yani inakuwa ni poa, yani inachukua eneo lake ni dogo sana. Space inayokula nadhani mwenyewe unaiona ni space ndogo sana.
Chini imeenda kwa umbali wa kiasi gani?
Hii chini inaenda, inategemea na ndio kabla ya kufanya hivi tunafanya survey kuja kwenye eneo lako, kwa maana kwamba inategemea na compound yako wewe inachukua watu wangapi. Kwa hiyo sisi tunachukua details zako kwamba wewe nyumba yako ama kama ni apartment zitakuwa na watu wangapi, alafu sisi ndo tunaangalia sasa tu kutokana na mahitaji yako wewe ya watu ambao uko nao, ndo tunaangalia tuchimbe shimo la urefu kiasi gani na mawe tuite mawe gari kiasi gani.
Sawa, niko na Mr.
House Decoration hapa nazungumza naye na ndo kama hivyo ambavyo ameweza kuielezea. Hiki ni choo na mfumo wa choo vile ambavyo alivyoelezea yeye, kwa maana kwamba uchafu wote unaweza kubaki hapa, alafu nje ya hapo kule ndo kunakuwa na shimo. Ameeleza vile ambavyo yeye anavyofanya. Ni mtu fulani hivi Mnyamwezi kwenye suala zima la ujenzi. Neno la mwisho, mtu watakupataje? Mtu ambaye anahitaji kujenga mjengo wake na ajui A to Z, anaanzia wapi na anamalizikia wapi, wewe mtu kama huyo anakupataje na unampa ushauri gani?
Mimi kwanza, kitu cha kwanza kabisa, namba zangu za simu ni 06 59 87 77 56. 06 59 87 77 56. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp, lakini pia ukipiga kawaida itaita vile vile. Na sehemu nyingi, mara nyingi sehemu ambayo watu wanatakiwa wanifuatilie sana ni kwenye YouTube channel yangu ambayo natumia Sanuka Media. Sanuka Media ndio sehemu ambayo mimi naposti kazi zangu zote, na posti ramani zangu zote. Kwa hiyo ukihitaji ramani za kisasa unaenda huko unakutana na ramani zangu, unakutana na kazi zangu ambazo nimefanya zote za decoration na kila kitu. Kwa hiyo ndio sehemu sahihi ambayo unaweza ukanipata.
Watu wasiwe na hofu kabisa na wewe.
Yaani mimi sina hofu na wao na wao wasiwe na hofu na mimi, kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kuhakikisha kila mtu anapata nyumba ya ndoto yake, na sipo kwa ajili ya kumuumiza mtu. Sio fundi hela hela, sio fundi ambaye nimekuja kwa ajili ya kuwaumiza watu, hapana. Ni fundi ambaye nahakikisha ukinipa jambo lako, hata kama ukiwa uko nje ya nchi, jambo lako linaenda vizuri kutokana na mifumo ambayo mimi mwenyewe nimejiwekea, mifumo ya kutosheka. Mimi mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo mifumo yangu pia mimi inanitaka nitosheke, sababu hii ni dunia na tunapita, hakuna mtu ambaye atakayeishi milele hapa, hakuna cha kudumu. Mimi nasemaga kila siku hakuna cha kudumu. Kwa hiyo hata nikikudhulumu, nikisema nikimbie na pesa yako, bado umauti mimi ninao tu, siwezi, hela yako haiwezi kunifanya mimi nikaishi all the time. Kwa hiyo mwisho wa siku utapata ubaya ambao hata kwa Mwenyezi Mungu huko, unajua dhuluma ni mbaya na dhuluma ni deni, unajua eh. Sisi Waislamu tunaamini kwenye kumdhulumu mtu basi wewe kuna malipo ambayo unatakiwa umlipe ya sawabu huko. Kwa hiyo kwa nini nikupe sawabu yangu kwa ajili ya pesa ambayo ni kitu ambacho nitatumia hapa hapa duniani? Mimi ni mtu ambaye natengeneza akhira yangu, natengeneza pia na dunia, kwa sababu mwisho wa siku kama nilivyosema, haya ni maisha na mimi ni mtoto wa Kiislamu, nina hofu ya Mungu. Kwa hiyo siwezi kukudhulumu, uwe na amani, ukihitaji mikataba ipo, umenielewa bwana. Kila kitu kinakuwa kisheria zaidi na maandishi.
Mtu akikupa nyumba yake, labda wengine huwa wanatoa miezi kadhaa baada ya hii nyumba kwa hapa iishe mpaka mwezi fulani. Wewe ucheleweshaji wa ujengaji wa nyumba kwako wewe, kwako binafsi, hili lipo?
Inategemea tunapoingia, kwa sababu mimi kabla sijakubaliana na wewe na kuwa hizi nyumba nazijenga sana. Yani mimi, yani unaweza ukaniita kwenye nyumba na nikwambia hii nyumba nishajengaga sehemu fulani, hata kama of course hata kama haifanani na ile, lakini najua kabisa hii nyumba itanikosti muda kadhaa.
Maana kuna wengine huwa wanachelewa.
Kwa hiyo muda mara nyingi tunakubaliana, lakini pia nakuwa nakupangia na mimi kwamba bwana, hii labda sasa hivi bwana nina kazi, lakini hii jambo lako ndani ya muda kadhaa nitakuwa nishalimaliza. Kwa hiyo ni makubaliano ambayo tunayaingia, na kwenye yale makubaliano lazima nijipe extra time, yani muda ambao najua, yani hata kama nitakuwa na zile delay delay, lakini yani final najua muda labda kama wiki 3, wiki 2, mwezi nitakuwa nishamaliza jambo lako.
Sawa, niko na Mr. House Decoration vile ambavyo alivyokuwa amesema, na ni msimamizi wa ujenzi, na kama unahitaji kucholewa ramani basi muone yeye Mr. House Decoration, na kama una mjengo unahitaji ausimamie au kuna mjengo ambao wewe huna ramani, basi vyote hivyo yeye anavifanya. Pitia hapo chini, namba za simu zinapita, mtafute, mpigie simu, mfate WhatsApp ili muweze kuzungumza mengi kati ya yale ambayo wewe unahitaji kwenda kuyajua katika swala zima la apartment na ujenzi kadha wa kadha. Pia amesema kwamba anapatikana YouTube, nenda huko kwa Sanuka Media, yeye yupo huko na utaona kazi zake nyingi ambazo yeye anazozifanya. Ni mtu fulani hivi anafanya vitu poa, na kingine ambacho alichosema kwamba yeye sio mbabaifu, kwa maana kwamba ukimletea kazi yako anaifanya kiweledi na kazi inatimia kwa wakati, kwa maana kwamba yeye sio mdhulumaji, na amesema kwamba yeye ni mwaminifu na huwa anapenda sana dhambi, kwa maana kwamba ukimletea kazi yako yeye aweza kukudhulumu na kazi yako inafikia kwa wakati. Nimeona vijana hapa ni wa kwako.
Hao ni vijana wangu ambao tunafanya nao kazi kila siku. Kama nilivyokuambia hii ni kampuni, kwa hiyo kampuni inakuwa ina watu wote. Kwa mfano kama sasa hivi nadhani unaona hii nyumba tumeshaimaliza. Stage inayofuata sasa hivi ni stage ya kuweka kifusi.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi hapa tunaweka kifusi, na hiki kifusi tunakiweka lengo na dhumuni ili tuanze kuweka tofali za kusimama.
Sawa. Mimi sina la ziada. Hii ni Nyundo TV, mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Nipo maeneo ya Banana huku nilikuwa na Mr. House Decoration, tunapita pita kile ambacho yeye anachoweza kufanya, na hiyo ndiyo ramani ya mjengo ambao yeye anaweza kusimamia. Hizi ni apartment mbili, na amesema kwamba vitu vingi vipo humu, na kitu ambacho nilichokinukuu hapa amesema hiko choo huwa hakijai, kwa maana kwamba ni vyoo vya kisasa. Na kama unavyotazama hiyo ni ramani, matofali yamejengwa kiweredi zaidi, na hapa mafundi wapo katika zoezi la mwisho wa kuweza kujaza vifusi, kwa maana kwamba tunaelekea au wanaelekea kumaliza kwa huu mjengo. Hii ni Nyundo TV, mimi naitwa Mpekuzi.com.